Kuna jambo jingine limeulizwa na Bwana Frank, sekta afya. Ndugu zangu, ni sekta afya kwa mkoa wa Dar es Salaam. Kwanza mkoa wa Dar es Salaam tumebahatika. Hapa tunaye RMO wa mkoa wa Dar es Salaam. Dar es Salaam tumebahatika kuwa ni mkoa wenye taswira kubwa mbili. Leo Dar es Salaam mnaiona airport. Lakini ile airport hatuiti airport ya mkoa wa Dar es Salaam, bali inaitwaje? Inaitwa airport ambayo ni uwanja wa kimataifa wa Julius Kambarage Nyerere. Lakini upo Dar es Salaam. Sio uwanja wa mkoa, lakini upo Dar es Salaam. Leo ukiangalia barabara zetu zinazojengwa, Dar es Salaam inapata pesa nyingi kwa sababu sio pesa zile zinakwenda mkoa wa Dar es Salaam. Mheshimiwa Rais anapowekeza fedha mkoa wa Dar es Salaam, hauangalii Dar es Salaam kama mkoa. Anaangalia Dar es Salaam kama kitovu cha nchi katika masuala ya kibiashara. Kwa hiyo anapoweka fedha unakuta ukiangalia sehemu zingine unaosione flyover, unaosione barabara nyingi zinajengwa, kwa maana kwa mfano kama hizi za mwendo kasi. Lakini mwendo kasi sio Dar es Salaam tu, ni pamoja pia na mikoa mingineyo. Lakini kwa nini leo tupo tu Dar es Salaam? Kwa hiyo nitaka mjue kwamba hatuangalii Dar es Salaam kama mkoa. Mheshimiwa Rais anaiangalia Dar es Salaam katika jicho jingine, na ndio maana uwekezaji unakuwa mkubwa. Sasa nenda pale Ocean Road. Ocean Road peke yake tu kuna maendeleo makubwa sana, nendeni mkaangalie pale. Zamani hata haya maji ambayo tiba hii ya mionzi ambayo tunatumia sana kwa wenzetu wanaopata mionzi hii ya kansa, kwa maana zile kemo na kila kitu, zile dawa zake RMO ataungana na mimi, tumekuwa tukiziagiza sana nje, lakini zipo ambazo ukizichelewesha hata ndani ya masaa 2 tu zinaharibika kabisa. Lakini leo Mheshimiwa Rais amefunga kifaa pale kinachoitwa PET CT scan ambayo ni advanced technology kwa MRI, na ambacho kinafanya diagnosis hata ya cancer at a very primary stage. Kifaa hicho pesa yake sio ya kawaida, pesa yake ni kubwa. Ukienda Muhimbili, ukienda Moi, ukienda JKCI, ukienda Amana, ukienda Mwananyamala, ukienda Temeke, ukienda kwenye vituo vya afya katika mkoa wetu na hospitali zingine, kumekuwa kuna mabadiliko makubwa sana ya sekta afya. Lakini zaidi pia Mheshimiwa Rais kutokana na uongozi wake mzuri ameruhusu uwekezaji wa watu binafsi. Leo kuna hospitali zimezinduliwa na kufunguliwa, private kabisa hospitals. Kuna hospitali hapa wamewekeza zaidi ya bilioni 60 ambazo wamenunua vifaa tiba. Lengo lilikuwa ni kuzuia wale watu wanaokwenda India ili waweze kutibiwa hapa. Kuna hospitali zingine tena zitazinduliwa muda sio mrefu. Zote hizi ni kwa sababu ya uongozi mzuri unaoruhusu wawekezaji binafsi kufanya kazi katika taifa letu. Kwa sekta afya tukiconvert katika fedha, kuna miradi ya hapa inayoendelea ya zaidi ya bilioni 52 ambayo inaendelea. Ukienda pale Temeke, ghorofa karibu 6 zile zinajengwa. Ukienda Amana kuna ukarabati mkubwa unafanyika. Ukienda JKCI kuna ukarabati mkubwa unafanyika. Ukienda Moi, ukienda Muhimbili, ukienda Ocean Road, ukienda katika hospitali zetu kuna mipango mikubwa sana ambayo inaendelea. Kwa sekta afya mambo yanaendelea kubadilika, na tunaendelea kumwombea Mheshimiwa Rais ili aendelee kuona mkoa wetu wa Dar es Salaam kama kitovu kikubwa cha uchumi wa taifa letu. Na bodi ya wakandarasi ambayo tunaita CRB. Hiyo CRB maana yake ni bodi maalum. Lakini lazima pia kuwe kuna vigezo kadhaa ambavyo vipo ili kuweza kujithibitishia kwamba jengo hilo ni zuri au bovu. Sasa majibu yanaweza kuwa hivi, yanaweza kuwa jengo hili halikuwa bovu, ni zuri sana, lakini kilichofanyika ni kama ilikuwa kumbebesha mtoto mwenye kilo 10 mzigo wa kilo 100. Kitakachotokea kila kitaka kusimama atabidi achuchumae. Kwa hiyo je, mtoto alikuwa na afya mbaya, alikuwa na afya nzuri? Ana afya nzuri, ila umembebesha mzigo usio wake. Lakini pia inaweza kaja taarifa kwamba jengo hili pia hata kwa mzigo wake wa kawaida halikuwa zuri, lilikuwa bovu. Kwa hiyo kwa Kariakoo na majengo mengine yote nihitimishe kwamba tutakuwa tayari baada ya kusikiliza ripoti ya kamati, Alafu na maelekezo ya Mheshimiwa Waziri Mkuu kupitia Mheshimiwa Rais, basi tutayatekeleza. Baadhi ya watu walikuwa wanazungumza wanasema hatuwaoni wamiliki wa majengo, wako wapi? Tunataka tuwaone. Sasa nyie pia ni mna akili timamu. Mtu akishakamatwa akaingia kule selo, je, mnakuwa mnapata nafasi ya kwenda kuwahoji? Na kama huwa ampata nafasi ya kwenda kuwahoji, basi cha kuelewa ni kwamba ukamataji wa mtu yoyote hufanyika kwa taratibu maalum. Unaweza ukamuona mtu yuko hapa ukasema huyu ndiye mmiliki wa jengo huyu, tumkamate huyu. Ukienda kwenye nyaraka, mmiliki wa jengo sio yeye. Sasa kama nakwenda kwenye legal procedures, maana yake utafeli ukienda kumkamata mtu ambaye document zake hazimsomi, lakini ni kweli ni mmiliki wa jengo, lakini evidence ni nini? Si nyaraka, si ndio jamani? Kwa hiyo itabaki tu hii ya say hajakamatwa, hajakamatwa. Je, ndiye nyaraka zinasema ndiye mmiliki? Kwa hiyo na nyinyi waandishi wa habari muwe timamu kidogo hapo ili muweze kuelewa, lakini mimi na uhakika kwamba wale wote ambao nyaraka zinawasoma walikamatwa na wakafikishwa polisi na taratibu zingine zikaendelea. Tumezungumzia swala Bwana Hamisi kuhusiana na ujenzi wa flyover. Kwanza niweke Kiswahili sawa sawa. Magomeni Jangwani Fire haijengwi flyover. Nyie mtakumbuka haijengwi flyover. Barabara ile ilikuwa chini ya wizara karibu tatu. Ilikuwa chini ya wizara ya TAMISEMI, chini ya wizara ya Ujenzi na chini ya wizara ya Fedha. Hao ndio walikuwa wanajadiliana kwamba je, hatuwezi kupata uwezekano wa kutoka Magomeni kwenda mpaka Fire ili kunusuru hilo. Sasa jibu liko hivi. Barabara ile daraja litajengwa lakini kwa mita 300 za urefu. Halafu kama nakumbuka Mheshimiwa Bashungwa alisema pembeni itakuwa ni kama mita 700 ambazo ni upana wa daraja pamoja na sehemu za watembea kwa miguu. Kwa mita 300 litanyanyuliwa, halafu kwa kwenda juu kiuinjinia sijajua litanyanyuliwa kwa namna gani, lakini mtakumbuka kwamba sasa hivi kupitia mradi wa DMDP tumekwishaanza na kwa maelekezo ya Mheshimiwa Rais kulipa fidia kwa wale wote ambao walikuwa pembezoni ili kupisha mradi mkubwa wa matengenezo ya bonde la mto Msimbazi, na ambalo baadaye tutakuja kupata maeneo mazuri ya utalii ya kujenga hoteli za kisasa pamoja na maeneo mengineyo ya utalii kuunganisha baharini, ambako kutakuwa kuna michezo mingine ya cruise ships na michezo mingineyo mingi ambayo tunategemea huko baadaye kuja kuwa. Kwa hiyo kwa sasa hivi daraja hilo linaanza kujengwa lini? Taratibu zinaonyesha kwamba baada ya mkataba kusainiwa, mkandarasi hupewa si chini ya miezi 3 kufanya mobilization ya resources. Kwa mantiki hiyo, tunaamini kwamba advance payment atakuwa amekwishalipwa, na tunaamini kwamba taratibu zingine zote za VAT ambazo lazima kuwe kuna exemption katika hii miradi, mkandarasi atakuwa amekwishaanza kufanya kazi ili kupata certificate maalum kutoka Wizara ya Fedha. Baada ya mambo yote hayo kukamilika, anaanza kufanya kazi. Kwa wale ambao mlialikwa, Mheshimiwa Bashungwa tangu alivyotoa taarifa hii ni kama mwezi mmoja. Kwa hiyo tukusudie kwamba kwa mujibu wa taratibu na kwa mujibu wa sheria, very likely kwamba kwa sasa mkandarasi anaendelea kumobilize resources ambazo baadaye anaanza kujenga, na I'm very sure kabla ya mwezi wa pili mwaka 2025 mkandarasi atakuwa site kwa ajili ya kuanza matengenezo. Na hizi ni procedures za kawaida za kandarasi kwamba tuna saini kwanza ili nikianza kuleta mitambo kutoka mataifa mbalimbali, kutoka sehemu mbalimbali, basi msije tena mkakataa. Kuna vitu ambavyo nyinyi ndugu zangu waandishi wa habari lazima msainishane mikataba. Kwa mfano, umeambiwa kalete mabasi ya mwendo kasi, umeshaleta, afu ghafla unaambiwa hatuyataki mabasi hayo, peleka kwenye njia nyingine. Lile basi litapita njia gani? Kwa hiyo kuna mavitu ambayo yako kwenye structure ya miundombinu fulani, na kwamba ukilitoa hilo ama ukakataa, kama kukuwa na mkataba maalum, maana yake hakuna tena eneo la kupeleka. Lakini ndugu yangu, dada yangu Fao kutoka Kitenge amezungumzia miundombinu ya maji. Hapa ndugu zanguni, ni clear tu kwamba DAWASA wanafanya kazi nzuri sana, lakini kilichopo Dar es Salaam na ambacho hiki sio siasa, Kumekuwa na ongezeko pia la kasi sana la watu wanaokuja kuishi Dar es Salaam. Lakini zaidi pia kumekuwa na ujenzi holela unaokuwa kwa kasi sana, ambayo huu ujenzi holela wakati fulani unakwamisha mambo gani? La kwanza, kuna barabara hapa zilikwama kutengenezwa zikiwa na fedha ya DMDP tu kwa sababu baadhi ya watu hawataki kuondoa nyumba zao barabarani, na DMDP haiwezi kuleta tena fedha kama kuna kesi. Sasa hivi tunakabiliwa na mambo karibu machache. Ya kwanza, maji tayari yapo, lakini miundombinu iliyokuwepo tangu zamani wakati watu sio wengi sana, na yenyewe imekwisha elemewa kiasi kwamba DAWASA wanaendelea kuweka bajeti kubwa, na kama mlivyoona Mheshimiwa Rais anapeleka bajeti kubwa kwenye Wizara ya Maji ili kuhakikisha majiji yetu yanakuwa na usambazaji wa maji kwa miundombinu bora na kuiondoa ile miundombinu ya zamani. Hili halifanyiki kwenye maji tu, linafanyika hata kwenye umeme. Leo mnaweza mkaona nguzo za miti zinatolewa, kama mmeona, zinawekwa concrete poles, tunatoa ile poles za miti. Na kama mmeona nyaya zinatolewa, tunaita bare conductors, zinawekwa insulated, ambazo ni zile ambazo ni nyaya zilizowekwa magamba na ambazo zinazuia hata kama kuna hitilafu. Nyaya tu zile kuziweka kwenye kaeneo kakale Kariakoo peke yake, bajeti yake ilikuwa ni zaidi ya bilioni 8. Kwa hiyo sasa hivi Mheshimiwa Rais ameisha inject fedha ambayo inaendelea kuboresha miundombinu na kuweka miundombinu mipya ya kusafirishia umeme kwenda kwa Watanzania wetu. Kuhusiana na mwendokasi na zebra na ajali, nyie ni mashahidi kwamba juzi kuamkia jana Inspector General of Police IGP amefanya mabadiliko ya kiuongozi kwa hao wanaoitwa wa askari wanaohusika na masuala ya usalama barabarani. Ndugu yetu Mkonda aliyekuwa Dar es Salaam, aliyekuwa RTO, kwa lugha nyingine ZTO, amepandishwa cheo na kuwa sasa atashughulikia masuala ya traffic nchi nzima. Wengine pia amewabadilishia vituo na majukumu. Kwa nini kafanya hivyo? Amefanya hivyo ili kuhakikisha anaweka uongozi mpya unaoweza kuwa na maarifa zaidi ya kudhibiti ajali za barabarani. Lakini je, ajali hudhibitiwa kwa uongozi tu? Ajali hudhibitiwa kwa uongozi, lakini pia hudhibitiwa kwa self control, self awareness, self felicity alionayo dereva pamoja na abiria pia kwenye magari yao. Tukienda kwa namna hiyo, maana yake ni kwamba hata kwenye sikukuu ajali zinaweza kuwa chache au zinaweza zikawa hazipo kabisa na mambo mengine yakaenda kuwa mazuri. Kwa hiyo tumejipangaje? Tumejipanga kushirikiana na jeshi la polisi ili kuhakikisha hawa wananchi wetu ambao hawafuati taratibu za kwenye zebra basi wanaendelea kushughulikiwa ipasavyo, kama ambavyo miezi michache iliyopita tulidili kiasi cha kutosha na wanaopita kwenye mwendo kasi. Kama mliona, wanaopita kwenye mwendo kasi ilikuwa ni viswahili viwili tu: lipa fedha nenda jela, lipa fedha nenda jela. Hali ikawa nzuri kweli, na hivyo ndivyo tutakavyoendelea kufanya mpaka pale kitakapoeleweka. Kwa hiyo baada ya kusema haya, nadhani mambo mengi nimeyajibu. Kilichobaki ni kwenda kwenye mikesha, na kilichobaki ninyi kuendelea kutusaidia sisi serikali ili mambo yaweze kwenda kuwa mazuri zaidi. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Asante sana. Kuna swala mtu nimeruka?